Mimi naitwa Meshack ama Bwire yoyote.
Bwire.
Bwire, sema Bwire.
Kutokea 254 Kenya.
Tokea 254, yeah.
Bana, poleni sana kwanza, nyie ndo wa kwanza kutolewa kwenye michuano hii kwenye robo finali. Poleni kwanza, lakini mlisema kwanza kwamba Tanzania wako kwenye kundi rahisi na Madagascar alikuwa kwenye kundi ambalo alikuwa Tanzania. Zungumza chochote Bwire kwenye hilo kwanza.
Lakini kusema kweli, hata wewe ungechunguza, Tanzania ilikuwa kwenye kundi rahisi zaidi. Sisi tulikuwa na Morocco na mumeona game ya Morocco nyinyi wenyewe. Ball possession wamewashinda, game yote wamewashinda. Hata sioni kama mumeponea, goalkeeper niye ameokoa hizo game, bao tatu goalkeeper ameokoa. Sasa mimi naweza sema nyinyi wenyewe mmejionea, tulikuwa game ngumu na tuogopi Tanzania. Hata Tanzania tungetaka ni nyinyi ndio tupate hapa na tupige. Lakini mimi nimeona game yenu pia mko sawa. Sitaki kuwatolea pointi, mmecheza vizuri na mkiendelea hivyo, nataka tukutane AFCON tuone nani ndio kusema hapa East Africa.
Unaamini kwa kikosi cha Kenya cha safari hii cha CHAN kingekutana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yenye Feisal Salum Feitoto, Mudathir Yahya Abbas, mlikuwa mnachomoka kwenye nusu finali?
Ai, hamngetupiga. Siwezi wadanganya. Sisi tuko na beki anaitwa Ogam. Unajua Ogam? Tuko na Omondi. Hao wote tuko na Mushiri. Hao vijana wenu nimeona nyinyi mko sawa kule kwa kudefend. Kurudi nyuma mnarudi vizuri. Lakini kwenda mbele shida. Sisi ukitupatia tu rahisi hapo mbele tumekumaliza. Sasa kwa hivyo tungekutana huko mbele tungewapiga.
Lakini sisi tuna Dickson Job, tuna Bacca pembeni huku kuna Kapombe, kuna Mohamed Hussein. Hao wote wanacheza Simba na Yanga, kitu ambacho hakuna mchezaji wa Tanzania mwenye ndoto ya kucheza ligi ya Kenya. Kwanza unakubaliana na mimi?
Ah, hapana, hapana. Acha nikwambie, ndio hiyo ni ukweli. Ligi ya Tanzania iko juu kuliko Kenya kwa saa hii. Lakini tukirudi kwa historia, timu za Kenya kubwa, hapana, timu za Kenya zimekuwa kubwa kuliko za Tanzania.
Historia haichezi kaka.
Tuko na Gor Mahia, tuko na FC Leopards na hiyo ndo timu kubwa dunia mzima. Tuko na Tusker, tuko na Police. Na mimi tukileta hapa saa hizi Leopards ama Gor Mahia na tuwapatie Simba ama Yanga, tunapiga bao hata 10.
Wale Gor Mahia wakicheza na Simba na Yanga sasa hivi wanafungwa asubuhi, mchana na jioni.
Hey. Ai, mimi nakwambia mashemeji wote Gor Mahia, Leopards ni wabaya. Simba na Yanga haiwezi tupiga. Na unajua mi lakini naweza sema hivi, Simba, acha sasa tuseme tu kwa ukweli. Simba kwa facts, Simba saizi ni timu kubwa sana. Mi mwenyewe hata Mkenya, lakini na support Simba saizi, na support Simba. Na niliumia sana, nilikuwa nataka Simba ishinde yani Afrika. Manake nilikuwa nataka kutuona ni tukicheza international, waona tupige hizo timu za abroad. Na hivyo ndo nataka tuendelee mpira wetu, tuendelee kupromote, tuendelee kama hivi sasa tumekuja kucheza. Waona sasa kama kwa huu mchuano kumekuwa na tension yani online, Tanzania Kenya, Tanzania Kenya. Nakwambia Tanzania na Kenya zingekutana, uwanja huu ungepasuka. Na hivyo ndo mpira tunataka mpira uendelee hivyo, manake ndio tuendelee kwenda mbele na mbele.
Lakini ni kama mlikuwa mnatuogopa kwa sababu mmetupigia promo sana nyinyi. Unajua nyinyi ndio mmetupa promo ya kujaza uwanja huu.
Hatuogopi Tanzania sisi, hatuwezi ogopa Tanzania. Acha nikwambie, kama kuna timu zote nilikuwa nataka tukutane nayo zaidi Tanzania.
Be honest.
Hai, mimi nilikuwa nataka tukutane na Tanzania.
Kwa sababu nyinyi mnatamba, mnasema mnatushindia kwenye English.
Hapana, sasa nyie hamjui English.
Sisi tunajua English.
Nikiamua kuongea English hapa kuna mtu atanijibu?
Tuondoke.
Acha nikubali, lakini kusema ukweli, kitu ya kwanza hamjui English, kitu ya pili mpira tumewatoa.
Kwa sababu sisi nyinyi hamtuwezi kwenye music, unakubali kwanza hiyo?
Ah, hapana. Hai, hayo niambie saa hizi msanii gani sasa hii Tanzania anaweza perform kuliko Bien?
Hakuna msanii ambaye anaweza kujaza Tanzania, lakini Diamond akija Kenya watu wanajaa. Uongo kweli?
Ah, tukimweka saa hizi Diamond hapa na Bien waimbe, nani atashinda?
Kuimba sana sio issue. Mziki ni ujanja ujanja na ni biashara.
Hapana.
Huyo Bien anaweza kuimba kuliko Alikiba.
Bien anashinda Alikiba.
Bwana we.
Bien wajua ameandikia wasanii wakubwa sana nyimbo. Ameandikia Burna Boy, ameandikia Wizkid, ameandikia wasanii wakubwa sana Afrika.
Lakini Mbosso anakubalika kuliko Bien Kenya.
Ah, Mbosso naye ni mwimbaji, lakini Diamond usimweke kwenye same sentence na Bien.
Lakini Diamond nimemheshimu, huyo ndio msanii mkubwa wa East Africa. Lakini kwa saizi kwangu mimi mwenyewe Bien ndio msanii mkubwa kwa wote.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini mnachotushinda sisi zaidi ni English tu?
Hapana, tuwashinda kila kitu. Nini watushinda na?
Sisi ligi umekubali.
Watushinda nini? Ligi football peke yake, yeah.
Football umekubali.
Hiyo nimekubali.
Kwa hiyo mngekuja hapa tungewakanyaga.
Kwa taifa wana football, yani ile ya nimekuja gundua, yani kitu mimi naweza tolea Wakenya point, hatu support timu zetu. Ona kama mimi
Wewe ni Arsenal.
ni Arsenali na mimi ni waona mimi ni Arsenali ndio, na bado na support Gor na Leopards, waona. Sasa hata ona mimi mwenyewe kama Mkenya sina timu moja naweza aminia sababu, lakini nyinyi saizi nikiita hapa Mtanzania, nikiita Mtanzania hapa ataniambia mimi ni Simba au Yanga, waona.
Njoo hapa, njoo kaka. Samahani.
Lakini mimi kama mimi mwenyewe huwa naenda tu uwanjani kuona mashemeji dabi kwa sababu hiyo ndio game kubwa Kenya, waona. Na mimi nataka pia Kenya wakopi ile kitu Tanzania wanafanya.
Kwa hiyo bado mnatukubali.
Hapo nimekubali. Nyinyi mnapenda game yenu.
Ndio.
Na hapo ndio sisi tumekosea. Sisi hatuendi uwanja kuona game zetu, kusupport wachezaji wetu. Lakini hata wewe umeona Bajaber mmemkimbilia sana. Mmefanya asicheze.
Bajaber anakwambia wakati anasajiliwa na Simba akulala madhe.
Ai, lakini hata umemwaminia. Mchezaji mgani hapa anashinda Bajaber saa hizi Tanzania? Nani?
Pale Yanga kuna mtu anaitwa Duke Abuya.
Duke ni Mkenya.
Yes, ndio ndo nakwambia.
Pia waona.
Ndo nakwambia kuna yani hao wametimiza ndoto zao kucheza ligi ya Tanzania.
Hapana, wamekuja tu Tanzania, maana Tanzania ilipa vizuri. Tanzania ilipa vizuri, ina support mpira.
Na hapo kwenye malipo pia tunawashinda.
Kwa malipo ya mpira mnatushinda.
Ndio.
Mnashinda, lakini saa hizi umeona sisi tumepewa milioni 2 tunasumbua hapa East Africa. Wajua nikileta milioni 2 ya Kenya hapa inajenga barabara zote za Tanzania.
Bwana wewe.
Sasa unafaa uogope Kenya. Kenya ni timu kubwa lakini bado unaheshimu.
Mimi naamini nyie mmetuzidi kidogo kwenye comedian.
Hapana. Unaona media si
Comedian.
comedians. Hiyo tumewashinda.
Hiyo tu ndio hiyo mnatushindia basi.
Hiyo tunawashinda. Hiyo nimekubali. Sisi ndio tuko na wale comedians, wale best Afrika yote. Hiyo nimekubali.
Alafu mziki Tanzania umekubali hiyo.
Mziki sitakubali mnatushinda mziki, ila mnatushinda biashara ya mziki.
Ndio hiyo mimi nasema.
Biashara ya mziki si mziki. Nikisema tutoe ule mziki ambao unaweza imbwa muda mrefu au mziki ule mkubwa, Kenya inashinda, lakini kwa biashara, yani kuuza mziki, mnatushinda.
Tuzungumzie. Wewe huoni kama Bien sasa hivi anajiita Tanzania it's his second home na anaenjoy kuwa hapa?
Wajua hata Bien anajua hapa ndio, yani hapa ni kama nyumbani wa mziki hapa East Africa. Sisi ni watu tumekuwa ni tukisikia bongo ikivuma, tumekuwa tukisikia Uganda pia imesumbua kwenye nyimbo, Kenya pia imekuwa ikisumbua, lakini wajua yani Kenya ni kama tusupport nyimbo zetu sana, si kama nyinyi. Waona? Sasa yeye anajua akikuja anachukua hii market iko sawa, lakini hata nikwambie bila Kenya hakuna msanii yoyote wa Tanzania anaweza vuma hii Afrika ama hii dunia.
Yeye mmetushindia.
Sisi ndio tunapeana hiyo, unaona hiyo viewing, hizo views za YouTube ni za Kenya.
Nini kweli?
Tukiamua kupenda nyimbo zetu sisi kama Wakenya, tusupport wasanii wa maana, wasanii kama Bien, tuko na Sahi Njerae, tuko na wasanii yani hapana we.
Wawili. Ukitaja malizi mkono.
Hapana. Ni ile nashindwa hata niseme nani, lakini naweza wa big up wote. Hao wote ni wasanii nimeheshimu. Kila msanii Kenya ako sawa. Yeah, na waendelee kujituma. Nataka tuendelee kusapotiana, tuache beef za ujinga ujinga na to grow as a country.
Ila kesho msiandamane bana kutolewa.
Hapana, hatuwezi andamana, sisi ni nchi iko na peace. Lakini sema one term. One term. One term. Ushaisikia kitu inaitwa one term? One term inamaanisha Ruto ako na term ngapi?
One.
One term. Sasa one term, hiyo ndo slogan yetu. Na tulikuwa tunataka tu chani ishe, alafu sasa kesho sasa tuamke turudi sasa kwa uwanja.
Mnarudi tena kwa maandamano?
Haturudi maandamano, ila tunarudi kumkumbusha term ni ngapi? Pesa tumekula 2, 1, 3, lakini term ni ngapi?
Moja.
Moja. Wote wanarudi nyumbani.
Bana, asante sana brother.
Lakini nyi waoga sana. Nyi waoga.
Sisi tuna amani, hatutaki hayo mambo.
Hapana, si amani, ni haki yako. Ona, si wazungu wamekuja huko wametutesa muda mrefu. Wameenda tena, unataka Mwafrika mwenzako akuje akutesa kuibie.
Hiyo usiniambukize hiyo. Hiyo naogopa kuongea. Hiyo hapana.
Hiyo utakata.
Hiyo na cut.
Hiyo utakata. Haya, sawa sawa.